Much, Mheshimiwa Babu Owino, the best member of parliament in the Republic of Kenya, familia ya Nzioka, familia yake ya pili, the teaching fraternity, wakiwemo viongozi na members wa KEPSHA, wa KESHA, KNUT, KUPPET, TSC wakiwa hapa wote, wazazi na wanafunzi wa Donholm, waombolezaji wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Asanteni, najua mmechoka, tumekuwa hapa kwa muda mrefu, lakini nimekuja hapa kujiunga na wenzetu kusema pole kwa Mrs. Matheka na familia yake, na vile vile to the teaching fraternity kumpoteza your colleague. Na Bishop amesema hapa ya kwamba the words of the scriptures, to live or to die, we all belong to the Lord. Leo tukiwa hapa hatujui ni lini tutaondoka. Kuishi kwetu ama kufa kwetu ni uamuzi wake Mola. Na tukiwa hapa tukiomboleza, tukisema pole, yote tunamwachia na tunamwombea, tunaomba afariji familia hii. To the teaching fraternity, tunajua ya kwamba ingawa mnasindikiza mwenzenu, ametuacha wakati mgumu sana. Tumesikiza walimu wakiongea hapa, tumesikia sauti zenu, na tunajua ya kwamba mambo ambayo yanabadilisha ama yanaboresha maisha ni sera, policies, legislation that can either change to improve your lives or to worsen your lives. Na leo baada ya miaka 2, na naamini tuko kwa mwaka wa tatu wa bottom up, ambayo ilikuwa the bottom up economic transformation agenda. Better. This better plan was supposed to make your lives better. Nikiwauliza walimu wote mlio hapa, are your lives better? Are your lives better? Are they better or bitter? Your lives are bitter. It's because of the bad policies ambazo zimeletwa na mtu anaitwa Zakayo. The overtaxation of anyone aliye na payslip leo, na kilio kutoka kwa walimu, kwa wauguzi, hata polisi, hata wanajeshi. Mimi nimekuwa waziri wa ulinzi. I was the 10th Minister for Defense. Never in the history of our country have we gone to the extent of denying the men and women in uniform who fight for us so that our borders may be safe and our nation may be safe, that we go to the extent of denying them lunch. Na tunawaambia pay as you eat. It has never happened in the history of our country. Na ukiangalia payslip ya kila mwalimu sasa, tunaambiwa ni karibu nusu inaenda kwa Zakayo na ingine inakuja, payslip inakuja negative. Leo nataka niseme tukiwa hapa, the entire leadership of the teaching fraternity is here. I want us to stand together because together we can change these policies. If we are able to change this regime, we can change the policies, the punitive policies and taxes that this regime has put. Kulikuwa na mambo matatu yalikuwa yamefanyika. Walikuwa wanauza JKIA, walikuwa wanauza Ketraco, na vile vile wakaleta mpango wa SHA, ama sijui inaitwa SHI. Shisha. Hiyo ndio kwanza, kuanzia Novemba payslip yenu imegongwa 2.7%. Tukaambiwa housing levy, walimu wengi wamechukua loan, they are struggling to pay, wamejenga nyumba zao. Unaambiwa lazima ulipe hiyo housing levy, upende usipende. Tuliambiwa it's a saving by PS Hinga. Juzi Waziri Alice Wahome amesema it is not a saving, si ati utarudishiwa ama utapewa nyumba, it is a tax, utalipa upende usipende. Lakini ukiangalia sana, na sisi tukiwa upinzani, we must tell you the truth. There is a reason why Bwana Ruto amesukuma sana mambo ya housing. Kwa upande mmoja ni biashara, simiti yote, chuma yote, mabati yote inayojenga hizi affordable housing, twajua kule zinatoka, and he has a vested interest in it.
So ninyi mnalipa, mpende msipende, lakini pesa inaenda mfuko wa mtu fulani. Mliambiwa mtawekwa pesa mfukoni, hamukuambiwa ni mfuko wa nani. So today we know, as we say, ya kwamba it has happened. Tukiwa na Mheshimiwa Kalonzo na my colleagues in the opposition, we do not just oppose, na wabunge wetu wako hapa who said no to Finance Bill 2023, who said no to Finance Bill 2024. Wako hapa ambao tulipinga inside parliament ili msikatwe ile ushuru mnakatwa hadi mnapata negative. Na sio tu bungeni tulisimama nanyi, tulienda kotini. Bwana Kalonzo nami ni mawakili, tumekuwa kotini to challenge this. Tumefaulu kusimamisha ile mambo ya JKIA na Adani. Tumefaulu kusimamisha mambo ya Ketraco na Adani deal ya 95 billion. Ile imebaki ni deal ya SHA ambayo pia kuna mkono wa Adani ndani, and William Ruto has an interest in SHA. Ndio tukimwambia SHA haifanyi, anakataa kuidrop. Why did he drop the other two deals with Adani? Na amekatalia hii SHA ambayo inaumiza ninyi walimu na watu wa payslip. So today we want to assure you that we'll continue standing with you kuhakikisha ya kwamba we reverse these policies, and if we stand together, vile tulimshinda kotini kwa mambo ya JKIA na Ketraco, vile tutamshinda kwa mambo ya SHA, tusipomshinda, if we stand together and we remove this regime, I believe the incoming government ambayo iko hapa nanyi siku ya leo, executive order number 1 itakuwa kureverse hiyo mambo ya housing levy ili muweze kupumua tena. Executive order number 2 itakuwa ni kureverse hii mambo ya SHA ambayo watu wanafanya biashara wakimfinya through your payslip. Bwana Kalonzo wako hapa, atakuja waambie ile propaganda imeanza sasa, ni kusema ya kwamba hakuna upinzani Kenya, sababu watu wote wamejiunga na serikali ya Zakayo. Tukitoka hapa, nataka mtoke hapa mkijua wanaweza nunua wale presidential candidates wote Kenya, lakini huyu bwana Kalonzo hawezi akanunuliwa. I know him. I know Stephen Kalonzo Musyoka. Wanaweza nunua all presidential candidates hapa Kenya, lakini yours truly Eugene Wamalwa nawahakikishia leo siwezi nunuliwa na bwana Zakayo. Wanaweza nunua vyama vyote, na hii ndio target ya bwana Zakayo, to weaken all political parties zije nyuma yake so that there is no opposition, akiongeza ushuru kwenu. Leo nataka niwaambie Wiper Democratic Party, na tumeona viongozi wao hapa wamesimama nanyi. I know even if they buy all political parties, they cannot buy Wiper, they cannot buy DAP Kenya. Tutasimama nanyi na tunaomba ya kwamba tuweze kutembea pamoja. AI imeanza kutumika kama chombo cha propaganda sasa. Gen Z waliweka watu wengine kwenye jeneza. Wao sasa wameanza kutumia hiyo AI to discredit the opposition. Tunapoongea hivi sasa, Donholm Nairobi, kuna picha zinaonyesha Kalonzo Musyoka ako kule Mombasa na Zakayo. Kuna hata barua ya Wiper inayoalika wanahabari na wako hapa to a press conference at the Tamarind Hotel ya kwamba sasa vile bwana Zakayo amechukua nusu ya upinzani waingie serikali, huyu bwana Kalonzo pia ako Mombasa, ako anaingia serikali ya Zakayo. Watu wa Donholm, hapa ni Tamarind Mombasa, hapa ni Donholm Nairobi, hapa ni Donholm Nairobi, ama ni Tamarind Mombasa. Tunasema shetani wa uongo afanye nini? Na Kasongo na Kaongo afanye nini? Sisi hatutaki kusema mengi, but we want to say we stand with you to ensure ya kwamba we win and we change this country for the better. Nataka nichukue nafasi hii sababu ya muda niweze kumleta Mheshimiwa Kalonzo Musyoka mwenyewe atuambie kama atasimama upande wa wananchi ama ataenda kusimama na Zakayo. Mnataka aseme asiseme? Aje atangaze msimamo. Wacha mwenyewe aje sasa aweze kuwasalimu. Karibu, karibu Yesu.